Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV.
Ladies and gentlemen, kama mnavyoniona wakati huu tupo kwa bwana Mr. Katoke bana, tumekuja kwa ajili ya kumhoji mambo kadha wa kadha ambayo kikweli ameweza kututikisa sasa sisi wenyewe ambao kikweli tunaenda kumhoji. Kameramani sogea, tumeweza kufika mahali penyewe. Sogea mbele hapa tuweze kumuona Mr. Katoke ili aweze kutuelekeza jinsi gani ameweza kutambua nini maana ya sanaa na tuambie nini lengo lake katika uigizaji, maana kuna kazi nyingi za kufanya. Kameramani sogea kidogo, sogea huku juu, sogea huku juu kabisa, tumuone Mr. Katoke. Sogea, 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 sogea. Na uona mjengo nini umetulia bana. Uigizaji ni kazi bana, mihela mingi nini. Habari Mr. Katoke,
Safi tu.
uko poa?
Mimi mzima.
Afadhali Mungu ni mwema bana. Tumekunajiita bwana Katoke, Mr. Katoke comedian. Tumeweza kufika mahali hapa ili tuweze utujuze ni ufundi gani ambao unautumia kwenye uigizaji.
Mi mwenyewe katika uigizaji kwangu mi binafsi, kwa sababu sanaa nimeingia muda mrefu, nimetumia karibia mwaka mzima na kitu. Kwa hiyo mi kwangu naona kama sanaa ni kitu ambacho kitanipa faida mbeleni, na sasa hivi naona na share sanaa. Kwa hiyo mi kusema ukweli, mi sanaa naipenda sana.
Sanaa unaipenda sana, ni kweli. Sasa kwenye sanaa kuna miundombinu au vifaa ambavyo vinatumika ili kuweza kuendesha haya mambo ya media na comedian ili uweze sisi kutuchekesha sisi, ndio hivyo. Sasa nilikuwa nataka nikuulize ni vifaa gani ambavyo unavitumia katika kumanage mambo yako katika sanaa?
Mi binafsi vifaa ambavyo navitumia ni simu kama hii hapa, lakini mi kwangu mi na simu mbili. Kuna simu ya comedian na kuna simu ya kwangu mi binafsi.
Hapo hapo sasa, simu ya comedian na simu ya kwako binafsi. Sasa ningetaka unibainishie sasa simu ya binafsi na simu ya comedian. Hii simu ya comedian inaenda shilingi ngapi na simu ya kwako binafsi inaenda shilingi ngapi?
Mi kusema ukweli, simu ya comedian ni nunua ya hela ndogo sana, na simu ya comedian nimetumia 290,000. Simu ambayo naitumia kwa sasa ambayo naimiliki na nilinunua 800,000. Kwa hiyo ndio hii hapa ambayo naitumia inaitwa iPhone.
Vizuri sana. Sasa kulingana na kazi ambayo unaifanya, kazi ya uigizaji, kuna changamoto mbalimbali kwa wasanii wengine, hata kwa waigizaji wengine tunawaona mitaani wameanza vizuri tu kama wewe ulivyoanza, baadaye wakaishia njiani. Sijajua tatizo ni nini, lakini sasa huenda tatizo lipo, lakini bado lipo nyuma ya uigizaji. Sasa tungependa utuelekeze ni jinsi gani changamoto zinazopata katika uigizaji.
Changamoto mimi ninazozipata ni nyingi sana, na kuzingatia masuala ya sanaa, watu wanakatishana tamaa. Mtu unaweza kumwambia kama twende kushuti clip fulani au twende kushuti filamu nzima, mtu anaanza kuleta ubishi, na mtu unamwambia anashindwa kuelewa, anajua kwamba anakuambia kwamba unanilipa. Yaani watu wengi huenda wanaongea vitu ambavyo sijui vinaridhisha. Mtu anaingia kwenye sanaa siku ya mwanzo na anataka umulipe, wakati wewe mwenyewe hujafaidi sanaa.
Sasa huoni hayo mambo yanaweza kuleta impact mbaya kwenye uigizaji? Yani kuleta madhara makubwa kwenye uigizaji wako au kukurudisha nyuma kimaendeleo. Tunaona una mjengo mkubwa kati, yani umeanza tu comedian jana, umeshakuwa na mjengo msauzi nini.
Brother, sirongi kwa sababu mi katika sanaa nimeingia muda mrefu. Kwa hiyo na ukiona huu mjengo sio kwamba nimejenga kupitia sanaa, ila kuna vitu vingine nimejenga kupitia vitu vingine, kupitia kina dada wamenipa hela nikajenga mjengo, na mzazi wangu ana hela. Kwa hiyo ndio hivyo, sanaa sasa hivi ninaifaidi na najua kwamba inanilipa, ndio maana mimi naipenda. Na ukiingia katika upande wa wasanii ambao unaongelea kuhusu kwamba wananipa shilingi ngapi au wasanii natumia wapi, mimi vipaji ninavyo vya kutosha, na wasanii sasa hivi siwezi kumbembeleza msanii kwamba aingie katika filamu kushuti filamu. Kwa hiyo mimi nachukua yule ambaye anapenda filamu kuishuti na kuienda mimi nitakavyoamua kama mimi naipenda au mimi sipendi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, tumekuelewa bwana Mr. Katoke ba. Kama ninavyoona wanasemaga kwamba ukiyavulia maji nguo sharti tu yaoge. Wewe umejizatiti kwenye mambo ya uigizaji, tumekuelewa, lakini sasa kuna faida. Huwezi kufanya uigizaji au kitu fulani kisiwe na faida, kitakuwa na madhara.
Kitakuwa na madhara sawa, lakini kuna vitu ambavyo utapata kutokana na kile kitu ambacho unafanya, mfano faida. Na ningependa unielekeze ni faida gani ambayo umeipata kutokana na mambo ya uigizaji. Twende haraka haraka, muda umetuishia, tunaenda kwa hoja wengine.
Mimi kusema ukweli, katika faida niliyoipata katika sanaa sio faida nyingi sana kwamba ni ya kutisha mtu.
Ndio. Ndio.
Mimi nimepata faida ya milioni 3.
Milioni 3. Ndio.
Lakini ni kwamba channel yangu imefunguliwa YouTube, nikawekewa mtonga huo wa hiyo hela. Kwa hiyo kwa sasa nipo na faidi milioni 3, lakini sanaa bado nazidi kukorea katika sanaa. Kwa hiyo nikizingatia katika masuala ya sanaa, kusema ukweli sanaa naipenda sana.
Naipenda sana. Sasa kulingana na muda wetu tungependa nikuulize kitu kimoja. Upo wapi na wapi? Upo Google wapi, YouTube, TikTok wapi? Ili mtu akitafuta hata simu yake akiwa majumbani kule, wanaotuangalia hapo runingani, wao wakutafutie wapi angalau upate ma subscribers wengi, upate ma viewers, upate ma like, share, ma comment mengi mengi.
Ndugu yangu mimi nisikufiche.
Ndio.
Mimi katika channel nipo katika YouTube, unaweza kanipata YouTube, Instagram na TikTok.
YouTube. Ndio. Umetaja kama channel kama nne, unatumia jina tu moja tu moja, jina kama kwamba ni Katoke Media au ni nani?
Nilikuwa natumia email ya mwanzo ambayo ilikuwa inaitwa Ramadhani Katoke, lakini nimeibadilisha sasa hivi nimetumia email ya Katoke Media.
Upo ulikuwa unatumia Katoke Media. Wapenzi watazamaji, kama mnavyotuona hapa, nilikuwa na Mr. Katoke na mhoji kuhusu mambo ya uigizaji wa kika. Sasa tungependa muwe mabesti nini, ingia TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, uandike Katoke Media, utampata, utapenda na vichekesho vyake.
Instagram.
Mr. Katoke, tunajua kwamba kwenye media umetumia Mr. Katoke, lakini sijajua majina yako kamili matatu kabisa. Si unajua binadamu waga na majina matatu, sasa sijajua una majina gani yani. Tunajua tu Katoke Media, Katoke Media, sijaelewa.
Mimi majina yangu kwanza nikuchekelee kwanza kwa sababu
Wewe unamchekelea kabisa anayekuoje kabisa. Wewe taja majina usinichekelee mimi.
majina yangu mimi kwa majina naitwa Ramadhani Aliyu Katoke, lakini mimi niliamua kuchagua jina la Katoke ili nitumie kama filamu kwa sababu yangu mimi nilikuwa nampenda sana.
Mimi najua sasa kwenye mambo ya uigizaji kuna hela. Kuna hela hakuna. Mtu unaigiza hapa hakuna hela. Kuna hela hakuna.
Mimi kusema kweli katika sanaa ningependa nijibu swali lako ambalo umeniuliza. Ni swala la hela, kama umeanza mwanzo mwanzoni huwezi kupata kitu, huwezi kutoboa mpaka wewe ujitambe kwanza mtandaoni, mtu akufahamu kwamba fulani huwaga anatoa filamu fulani, yani watu wakufahamu kiundani zaidi. Lakini ukiongea masuala kama yale kwamba sanaa unaweza kupata hela na kushoot filamu moja unapata hela, hamna, yupo msanii kama huyo.
Sasa mi naona una hela, wewe huwezi wewe unapiga longolongo tu, lakini mi naona una hela. Lakini sasa nataka unipige bei sasa, yani jumla ulivyovaa umevaa shilingi ngapi hapo hivi?
Mimi nilivyovaa hapa niseme uongo, nimevaa 70,000 tu zinatosha.
70,000. Sasa wewe unavyoniona kama mimi sasa nimevaa kama shilingi ngapi sasa? Wewe kama mwigizaji umevaa 70. Sasa mimi kama sio mwigizaji nimevaa kama shilingi ngapi? Nitaziona.
Umevaa kama 200,000.
Sio 200,000 bana mwanangu, au vipi? Sasa sikia mwanangu. Humu ndani unaishi na nani labda?
Mimi humu ndani kwa sababu sasa hivi baba yangu hayupo. Mimi humu ndani mimi naishi mimi na mama yangu tu ndo tupo hapa ndani. Dada zangu wapo da hapo Kariakoo.
Kwa sasa kwa mzazi wako, kwa mama yako mzazi, wewe ni mtoto wa ngapi? Maana wewe ndio unaonekana ni mtoto chipukizi mwenye hela. Sasa tuelekeze ukweli na sisi angalau sisi ambao tujajipata kiukweli na sisi tuweze kuinuka kiuchumi kama wewe kijana mwenzetu.
Mimi seme ukweli kwenye swala la hela sio hela nyingi sana ya kuumiza mtu, yani kwamba mtu imuume au sio. Mimi hela yangu sio nyingi. Hela yangu ni ndogo, lakini
Sasa tukatae hela ni ndogo, lakini sasa umesema ulitumia milioni ngapi kujenga hii nyumba?
nyumba nikwambia gharama ya hii nyumba uweze ukaiendo, kwa sababu hela ambayo imetumika kujenga hii nyumba,
Hata material yenyewe tu yanaonekana ni kama shilingi ngapi?
hapa mimi nimetumia milioni 18 kujenga hii nyumba. Kwa hiyo
Milioni 18 tu.
ndio
Aisee, mjengo kweli huko uhakika mwanangu. Kwa hiyo umesema uko mtoto wangapi kwa mamako?
Mimi mtoto wa pili kutoka mwisho.
Wa pili kutoka mwisho. Mko jumla ya watoto wangapi kwani?
Mimi nyumbani ni juma, sisi ni watoto 9.
Watoto 9. Wewe ndio umetoka ukiwa mwigizaji.
Tulikuwa watoto 10 ila Bwana ametoa.
Na sasa amependa zaidi akamchukua moja mkabaki 9.
Akachukua wawili, sasa hivi tupo 7.
Alichukua wawili. Sasa kutokana na muda Mr. Katoke, tungependa kuja kurudia tena, tuje kurudia tuangalie sasa maklipu yako unayoyatoa, tuangalie ni unadhima gani sisi kwa sisi watazamaji. Tutarudi tena kuhoji kwa mara ya pili. Leo tutakuwa tunapita pita, angalau tukaona tusipite kwa Mr. Katoke, angalau tuangalie hata maskani kwake nini, maana unachekesha, unatisha mtandaoni mwanangu.
Mimi natisha lakini sijapata mfadhili, niseme hivyo, kwa sababu sasa hivi natafuta ufadhili, natafuta mtu ambaye ataniwezesha katika kipaji changu, kwa sababu nishaona mimi, unajua mimi shule sikwenda.
Kabisa. Shule kwenda wewe?
Mimi shule sikwenda.
Nipange basi mwanangu, kwa nini ukwenda shule?
Mimi shule nilienda lakini nilishia darasa la 7 tu.
Darasa la 7, lakini si unajua kusoma na kuandika?
Vyote najua, hata Kiingereza najua, kuna baadhi ya vipengele nafahamu.
Hapo ulisoma, acha. Kuna mtu kuna Kiingereza unajua. Sasa hapo ulienda shule mwanangu au vipi?
Mimi sikumaliza lakini nilikuwa napenda sana sanaa, ila
Sasa umeongelea swala la mfadhili. Kwenye uigizaji kabisa umeanza una miaka mingapi kwani?
mimi katika uigizaji nimeanza nikiwa na miaka 19.
Sasa miaka 19. Una miaka mingapi baada ya kufikisha miaka 19 ukatambua namna ya kuigiza? Una miaka mingapi kwenye uigizaji?
Na miaka 2 tu.
Miaka 2, hujapata mfadhili.
Amna.
Alafu una mjengo kama huu.
Usije ukasema kwamba hii nyumba nimejenga kupitia sanaa. Amna. Hii nyumba mimi nimejenga kupitia hela ya mama na hela nyingine ambayo ilikuwa inatoka kwa ndugu.
Sasa kupitia kwenye media ningependa sasa ujizungumzie wewe kama wewe unataka mfadhili wa aina gani akufadhili? Kameramani kama yuko pale hivi anavyotumulika nini, na wewe ujisemee mwenyewe vipi, unataka mfadhili wa aina gani akufadhili angalau na wewe uweze kujiboost mbele na mbele kule nini?
Mimi mwenyewe niseme ningepata mfadhili ningeachana masuala ya kutumia simu. Ningekuwa natumia kamera kama za wengine, pate vipaji kama za watu wengine. Sasa hivi naona nishaanza kutambulika, lakini ninavyoelekea sijui kama nitapata mfadhili. Ndio hivyo.
Wewe unavyoona kama ulinunua simu, ulimesema simu ya kwanza ulinunua 290,000, simu ya pili ukanunua 800,000. Kwani kamera ina bei gani?
Kamera. Mi kamera ambayo mimi nahitaji inaenda hadi milioni 5.
Hadi milioni 5, hadi milioni?
Kwa hiyo nisije nikazungumzia uongo kwa kupitia sanaa. Kama sanaa mimi naipenda kweli. Na hela ambayo nimepewa na YouTube ni hela ndogo. Wameniwekea milioni 3 tu.
Kwa hiyo unaomba mfadhili atakayetokea angalau akubusti hata kidogo chochote kitu, hata laki mwenye 2,000 mwenye buku, angalau akubalansia, angalau chochote pale ambapo umeishia, uone kama utapata kibunda kizima, angalau ununue kamera kubwa ambayo itakuweza kukumudu kwenye uigizaji wako.
Ya.
Sasa unalipa namba angalau uisome hapa mbele au simu utaje na jina, angalau naona angalau akituma tu kidogo chochote kitu atakayekipata akusaidie kwenye hiyo namba. Angalau ungehitaji hapo utaje na jina kamili. Hivyo.
Jina kamili nishataja.
Jina kamili ni Ramadhani Aliyu Katoke. Tunalijua. Sasa taja na namba angalau mtu akiguswa na hili, akiona ni wewe kijana anayejitambua na umeanza sanaa ukiwa kijana chipukizi, angalau atakuonamo kidogo nini akutumie. Ungetaja namba hapa hivi, maana muda umetuishia, tunataka tuelekee majumbani.
Ya, namba nataja ila sidhani kama itakuwa rahisi hivyo.
Itakuwa rahisi, wewe naomba nitajie tu namba kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kumeki wewe angalau uwe umedevelop. Sisi hapa tupo tunakuhoji changamoto gani unapata, ni faida gani unapata katika uigizaji. Sasa unataka mdhamini utampataje bila kunanili? Angalau mtu mwenye buku nini akishaona kwenye kamera tunavyokuhoji hivi na umechipukia hivi punde, itaonekana sasa wewe unataka chochote mtu akuchangie. Kama unatumia simu kuna nili ku make media na nili comedy zako, it means atakuwa na morali ya kukufanya yeye akuchangie chochote kitu ili na wewe uibuka angalau wapendezeshe zaidi ya jana. Ningeomba utaje tu namba angalau tukomboe muda kidogo bro.
Mimi namba yangu ni namba ndogo 069 42 99 309.
069 42 99 309. Sidhani kama hiyo namba ni ya Airtel, ni Voda?
Hiyo ni
Airtel. Airtel. Ningetaja namba mbili. Nyingine
Na hiyo ni ya Voda ambayo naenda kuitaja sasa hivi. 069 076
076
31 42
31 42
309.
309. Jina linakuja nani?
Jina la nani Nida au
Jina la Reini, mtu akikutumia mwamala unasoma nani pale? Amina au?
amna, inasoma kwamba Hadija Domsiani Bambora, lakini mwamala wa pili unasema hivi Jeneroza Byakaragwe.
Aha, la pili ya Karagwe.
Unaweza ukanipata.
Aha, sasa watazamaji, kama wanavyotuona hapa kwenye pande za Bwana Katoke, namba ametaja, mwenye chochote kitu ataweza kuchangia, na ambaye hatobarikiwa kuwa nacho atatafuta polepole, angalau ampatie blaza chipukizi hapa, angalau aweze kuwachekesha zaidi na zaidi.